Hujambo, karibu sana Mpenja TV, tuzungumze na wale wa mchongo, wachambuzi wa mchongo. Si kila mchongo unaofikiria wewe huaga ni mchongo tu wa hovyo hovyo. Karibu tuzungumze na hawa ambao wanachambua soka lakini wameamua kuweka maisha yao katika tasnia ya boli kuhakikisha kwamba wanakuburudisha na wanakupa furaha wakati wote. Ni Alwatan Abdulaziz Konta, Albert Mringo akiwa nyuma ya kamera na mimi nipo nyuma ya kamera za wachambuzi wa mchongo, tukiwa katika eneo lao ambalo wao hufanya kazi zao. Kwanza sikiliza hii clip ya kwao, kisha tutakwenda kuzungumza nao. Albert akiplay.
Tunaona Mayele aliposesi mpira ambapo tunajua Mayele kwa nafasi hii asingeweza kukosa.
Yeah.
Alipewa mpira pasi, akai overcome, akaachia shuti lakini likaenda nje. Kitaalamu hii unaizungumziaje? Ni kweli alikosa au lango lilihamishwa kimambo fulani hivi ya kikamati?
Licha ya kwamba lango lilihamishwa, ni kweli lango lilihamishwa na lakini pia ukiangalia vizuri hapa Fiston Kalala Mayele alikosa chemistry.
Naam.
Ina maana chemistry aliyoitengeneza hapa ilijikuta inakosa muunganiko wa biology ambao ungesababisha kutengeneza molecular formula. Sasa kilichokuja kusababisha ni nini? Jadi ndio hiyo haribu mfumo mzima wa chemistry wa Fiston Kalala Mayele na hatimaye goli likasogea upande wa pili. Kitu hicho ndio kisababisha akose hili goli.
Kuna maana gani hapo kwenye ni kamati?
Kamati. Exactly.
Yes, ni Gansley pamoja na Headmaster katika ofisi zao kabisa, studio ambazo wanarekodia. Ndugu Gansley, wewe ndo Gansley?
Mwenyewe mzee wangu.
Kwema.
Shwari.
Mchambuzi wa mchongo na koti naliona safi.
La kimchongo pia.
Huku ndo Headmaster.
AKA kichwa kikuu.
AKA?
Kichwa kikuu.
Ah, kwa sababu ni head na kichwa kikuu.
Ya head maana yake ni kichwa, master ni mkuu, kwa hiyo kichwa kikuu.
Mtangazaji ni huyu Gansley na wewe ndo mchambuzi wa mchongo.
Wote ni wachambuzi wa mchongo.
Hadi huwa anachambua pia.
Exactly.
Niambie, ilikuwaje idea yenu kabla sijaenda kwa Gansley, ilitokea wapi hii idea ya kuja kufanya hichi kitu ambacho mnakifanya na kimepokelewa vikubwa? Tumeona mpaka Haji Manara ameposti clip yenu, Baraka Mpenja ameposti na watu wengi wa michezo wanafurahi kile ambacho mnakifanya.
Hii idea naweza kusema tulikuwa tuko mazoezini kwa sababu tunajua tuko Cheka Tu pia. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya mazoezi siku hiyo ikawa kama vile wazo tu limekuja. Nasema hivi mwanangu hatuwezi kufanya hii kitu, inawezekana, inawezekana. Kuna mwanaitwa anaitwa Mangendo. Umeona? Kwa hiyo Mangendo akasema, "Hey mwanangu tunaweza hii itaenda viral hii unajua." Akasema haya. Kwa hiyo tukachukua maamuzi ya kufanya. Umeona? Ndio tulipoanzia. Kwa hiyo issue imeanzia mazoezini, kwenye mazoezi ya Cheka Tu.
Okay.
Yeah.
Headmaster, nakuja kwako. Gansley, siku ya kwanza mnafanya hiyo clip, mlifanya clip gani na mapokezi yake yalikuwaje?
Siku ya kwanza tunafanya clip tulifanya ilikuwa Chelsea na Arsenal.
Oh, ile ambayo unasema kuhusu wachezaji weusi.
Ya kwamba huku unaonaje mwalimu kwa nini ameamua kuweka huku wachezaji wawili weupe na huku wachezaji wawili weusi? Ni mtego weusi. Ya, hiyo ndio ilikuwa ya kwanza kabisa na ndio ambayo ilipostiwa sana.
Niambie, mara baada ya kupostiwa kwa clip ile, mazingira yalikuwaje, hali ilikuwaje, reactions za kwenu na watu ambao wanawafahamu na hata wasiowafahamu?
Uzuri wa Bongo wa Tanzania mimi nawakubali sana kwa sababu watu wanavyosupport kitu ambacho wanakiona kimetumia creativity kubwa, wanakuwa wana comment wanasema this is the new, yani big up na nini. Umeona wewe mwenyewe nahisi niliona comment yako, yani nikasema kumbe this is the big thing, Kiingereza hicho.
Big thing. Ni thing au thing?
Thing mjomba, au sio?
Okay, kuna T hapo, TH thing.
Ya, Kiingereza nacho jao, si unaelewa? Ya mchongo si ndio huo.
Mchongo. Kwa nini Headmaster, kwa nini mlitumia neno wachambuzi wa mchongo? Hamkusema kitu kingine?
Yaani naweza nikasema unajua unapokianzisha kitu waga inakuwa kama vile mtu amekuamsha usingizini wewe. Si umeshaelewa? Kwa hiyo sisi tulivyopata idea tukasema oya hivi sisi tunaweza tukachambua kuanzia maisha na mpira pia katika nani. Tukasema hey, ila hii sasa hatutakuwa kama wale wachambuzi wenyewe wanavyo nani. Umeona, japokuwa mpira tunaufuatilia lakini sisi tuwe wa mchongo fulani. Sio yani kama wazinguaji fulani, umeona? Kwa hiyo ndo tukawaza ya mchongo, lakini baadaye mwanangu Gansa akasema oya hii unajua inaenda viral sana. Kwa hiyo sisi ni moja ya watu ambao inabidi tuanzishe kitu kwenye hii wachambuzi wa mchongo kinaitwa sports what? Sports comedy. Umeona?
Ah, comedy Kiingereza hicho.
Yeah, sports comedy. Yeah, nakwambia ada ya mzazi nilitumia vibaya.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ilianza hivyo na ndio maana ilianzia kwenye sports craze, baadaye tukasema hii ni kweli ni sports craze lakini tumeimodify sasa hivi tunaita sports comedy.
Sports comedy. Unatokea wapi?
Hii kuzaliwa ile mera Mwanza Mwanza kanda ya ziwa ile.
Kuzaliwa pale kanda ya Ziwa.
Si ndio unatokea kanda ya ziwa?
Nimetokea kanda ya Ziwa. Sema mimi ni
Kwa lafudhi yako huwezi ukaniambia unatokea Tanga shehe. Siwezi kuamini.
naweza kubadilika nikatokea Tanga mie.
Unaweza ukabadilika.
Inshallah. Kwa hiyo of course mimi kukulia nimekulia Mwanza, ila kwetu kabisa ni Nyamongo pale unapochimba dhahabu. Kwa hiyo mimi ogopa mtu ameacha dhahabu amekuja kuchekesha.
Bwana, bwana, unamjua mchambuzi gani wa soka?
Nawajua wengi.
Nitajie.
Namjua Ali Kamwe, namjua Ali Mayai na
Ali Mayai. Okay, na ni upi unavutiwa naye sana?
mi navutiwa na mchambuzi yeyote ambaye hapendelei.
Apendelei.
Ya, unajua kuna wale wachambuzi unamuona na force uso kama vile anaongea kuhusu timu fulani, lakini unajua kabisa moyo wake umefili kwenye timu fulani. So mimi wa hivyo siwakubali.
Bana, mimi nazungumza na Gansley pamoja na Headmaster, wachambuzi wa mchongo, nikiwa katika studio yao. Nikujuze kwamba sisi tunadhaminiwa na K4S Security, mabingwa wa ulinzi hapa nyumbani Tanzania, your trusted security partner. Wafuate Instagram, andika K4S Security. Ukihitaji huduma yoyote ya ulinzi, wafuate hao wabobevu kabisa. Naitwa Alwatan Abdulaziz, mwenzangu ni Albert Mringo. Kipindi ambacho nataka pia wanitengenezee clip kama ambao wametengeneza na umeiona hapo awali, tutatengeneza pamoja hapa na mimi nitakuwepo katika timu ya utengenezaji kabla hatujazungumza na mtu ambaye anawashoot, kwa sababu ni studio ambayo studio ya maana bwana. Mimi sikutegemea kama nitakuta watu mpo katika seti ya hivi. Headmaster, hapa ni wapi?
What up? Hapa ni Wajue Media Company Limited. Niongee kiheshima zaidi hapa, maana unapoongelea media kubwa kama hii lazima urekebishe. Hapa ni Wajue Media Company, Tabata Segerea, kituo kinaitwa Chama. Ya, ni production kubwa sana. Yaani ogopa production ina vifaa vyote. Sio umeelewa?
Niogope.
Iogope, yani mpaka ina TV. Makomedi ni wangapi hawatumii TV? Sio umeelewa?
Wapo.
Na sio tu TV, TV nchi ngapi hizo?
Hii nchi 32.
Yaani kasoro kidogo zikamilike nchi za Afrika. Sio, yani nusu ya kwa hiyo ni nusu ya nchi za Afrika.
Ndio. Afrika na nchi 54.
Umeona? Kwa hiyo ni production ambayo tunaiheshimu sana ya chini ya madirector wakubwa sana. Yani kuna mtu mmoja anaitwa Jukia, ya kuna mwingine anaitwa Jovi Planet. Yani ni ya na kuna exact, na mwingine anaitwa Nico.
Hao ndo wanawatengeneza nyinyi mpaka watu wanawaona kule.
Yani hawa ndo wanakuwa cut, hiyo hamna, inabidi turudie. Sio elewa. Oh, headmaster uko serious? Oh, Gansley, toa chipusi hapo. Unajua ndo mtu wa chupusi. Yani huyu ndio ukisikiaga wale watu ambao anaweza akakosea kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Anakosea yeye.
Chips anaita chupis huyu.
Sawa, sawa. Mmefanya klipu nyingi sana. Ipi ambayo mnaweza mkaiweka namba 1 kwenu mpaka namba 3 kwa ubora?
Mimi ya kwanza naweka ile ya kwa nini umeweka watu weusi huku. Kuna Jorginho, kuna Kante kata umeme na pia kuna James. Hawa watu ni watu weusi. Kwa nini wamepangwa weusi wawili na huku weupe wawili? Huoni kama kuna mtego hapo?
Na kweli kuna mtego. Yaani huku wanachotaka kufanya kuonyesha kwamba huku, yani na mfumo wa mwalimu kwamba huku kuna mwanga. Sio, unaelewa? Huku kuna giza. Kwa hiyo wanawatega kuwaonyesha Arsenal kwamba wajichanganye wapite kwenye giza. Wakishakubali kuja kwenye giza, ina maana hawa wenyewe watapitia kwenye mwanga. Sio, unaelewa?
Naam.
Na ukifuatia huyu anaitwa N'Golo Kante. Tunaelewa maana ya Ngolo. Ngolo kule Mwanza maana yake ni nini?
Ngolo ni mtu ambaye ni kichwa ngumu.
Kichwa ngumu, Ngolo.
Ngolo.
Yaani necheneke na leo yomba geke Nkolo. Omanile Nkolo.
Naam.
Ya samani kumlazi tumejikuta tunaingia kwenye
Ya, mwenyewe nikiangalia muda mwingine nasema ya kuna kaujinga fulani kamefanyika. Namba 2 ni ile Mayele Yanga na Simba kwamba wewe unahisi goli Mayele alilenga nje au goli lilihamishwa.
Tunaona Mayele aliposesi mpira ambapo tunajua Mayele kwa nafasi hii asingeweza kukosa.
yeah.
Alipewa mpira pasi, akai overcome, akaachia shoot lakini likaenda nje. Kitaalamu hii unaizungumziaje? Ni kweli alikosa au lango lilihamishwa kimambo fulani hivi ya kikamati?
Licha ya kwamba lango lilihamishwa, ni kweli lango lilihamishwa, na lakini pia ukiangalia vizuri hapa Fiston Kalala Mayele alikosa chemistry.
Naam.
Ina maana chemistry aliyoitengeneza hapa Ilijikuta inakosa muunganiko wa biology ambao ungesababisha kutengeneza molecular formula. Sasa kilichokuja kusababisha ni nini? Jadi ndio hiyo haribu mfumo mzima wa chemistry wa Fiston Kalala Mayele, na hatimaye goli likasogea upande wa pili. Kitu hicho ndio kisababisha akose hili goli.
Kuna maana gani hapo kwenye ni kamati
Kamati. Exactly.
Ya, hiyo pia namba 3 ambayo mimi naikubali. Hebu iseme usije ukasema najipendelea.
Okay, namba Headmaster malizia ya tatu hapa.
Japokuwa ametaja favorite moja ambayo ilikuwa kwangu, lakini naomba nimalizie ya tatu. Ya tatu ni zile zote ambazo tumezifanya kwenye mfumo.
Donoa ni kudonoe. Mayele anamalizia na kitu kama kinaitwa tetema, yupo ndani.
Yeah.
Wewe unahisi kwa mfumo ambao wanautumia Yanga wa 4433 wa kimataifa huu, huku kukiwepo na Morocco, Mayele, Nkane, dogo hatari kweli kweli huyu, umri usidili nao sana.
Exactly.
Feisal Mpemba huyu, yahe na kumenya kidogo, yahe na tia ndani. Feisal huyu, Aucho baada ya kukosekana kwa muda mrefu yumo ndani. Bangala kata umeme ni maarufu sana. Bijuma mzee wa kupiga makrosi. Wewe kwa mfumo walionao Namungo, tukiachana backline ya Yanga ambao kupenya kwao kuna uwezekano, lakini kwa utashi, huyu akabwe na watu wangapi endapo bora watoke suluhu?
Dawa ni moja ya Fiston Kalala Mayele.
Naam.
Huyu akabwa na kipa.
Tunataja mifumo. Umeona ile ile ya 2 2 2 2 2 2 2.
Okay.
Yeah,
Sawa. Leo bila shaka nimekuambia hapa tunatengeneza na clip na mimi mwenyewe nitakuwepo kabla tujazungumza na mtu ambaye huwa shoot wao, ambaye huwaandaa na kuwatengeneza mpaka wanakuja kuwa kweli wa mchongo. Bila shaka tuna TV yetu hapa. Hii ni mechi ya Yanga hii bwana. Yanga na Ruvu. Kuna jambo hapa unataka tuzungumze eti? Headmaster, kuna jambo.
exactly.
Wana michezo hapa kwenye mchezo wa Ruvu Shooting na Yanga. Huu umechezwa Kigoma eh? Kigoma uwanja Lake Tanganyika. Kuna jambo hapa kutoka kwa wachambuzi wa mchongo. Sasa mimi nikukabidhi mic wewe mtangazaji, nikukaribishe Mpenja TV hapa, lakini nikuruhusu ama ni mnialike na mimi niweze kutazama kile ambacho mnacho, lakini faida ya mwanamichezo pia kufahamu vijana mmeamua kuivalia njuga sekta ya michezo na huwa mnafanyaje mnapoandaa kazi zenu. Karibu ndugu yangu. Dance Ladies.
Asalamu alaykum. Sauti ya radio unaijua? Karibu kwenye kipindi chetu cha Sports Crazy. Sasa hivi ni Sports Comedy. Uongo huo. Leo tukiwa leo tumehama kidogo, tupo na Mpenja TV. Leo tunakuangazia bwana mechi ya Yanga na nani? Ruvu Shooting. Nilikuwa nakujaribu, tunaijua hiyo. Ya, kati ya Ruvu Shooting na Yanga ambayo imechezwa mjini Kigoma kweli kweli. Na tuliona walitoka suluhu ya bila bila, lakini mimi tumeangazia mechi na kuona kwa nini Yanga walitoka suluhu. Nikiwa hapo ndo tunachambua sasa.
Hapo sasa ndo tunachambua hapo. Mada yetu ni kwa nini Yanga wametoka suluhu kwenye huu mchezo wakati
Kwa nini Yanga wametoka suluhu na kwenye huu mchezo, na ni timu ambayo tumejua inashinda kila game, au ukitoa mechi ngumu ya Simba na Yanga ambayo ilijaa kamati. Lakini hii hapa kwa nini walitoka draw? Wewe unahisi ni kwa nini tuliona Yanga walicheza mpira vizuri, possession nzuri, walikuwa wanacheza mpira one touch fulani za kimambele. Wewe unahisi ni kwa nini walitoka draw?
Ukiangalia vizuri
Shika hii hapa ili waelezee Watanzania.
ukiangalia vizuri Yanga amekuwa akimfunga sana Ruvu Shooting mechi nyingi. Lakini hii mechi ya Kigoma wameweza kutoa draw kwa sababu moja. Wazee. Ndio. Inasemekana Yanga kipindi wanaenda Kigoma, walivyofika njiani hawakuwasalimia wazee wa Kigoma, na kule ni mwisho wa reli. Na wale wazee waliwastiri sana, huwa wana mtindo wa kukwamisha magari hata kabla hujafika Kasulu. So hii ni bahati ambayo pia Yanga waliipata hata kufika kwenye uwanja wa Kigoma. Yeah.
Naam, kwa faida ya watazamaji ambao mnatazama sasa hivi Mpenja TV, ni wazee walikwamisha ushindi wa Yanga. Kwamba ukienda Kigoma lazima usalimie wazee, usiposalimia ndo mambo yalitokea haya. Tuliona kuna baadhi ya mashuti Mayele alikuwa anagongesha mwamba kama mashuti mawili hivi. Kwa jicho la kawaida la kimichezo tuliangazia tukaona sio jambo la kawaida. Wewe ulihisi ni chanzo nini Mayele kugongesha mara mbili nguzo?
Ukiangalia kweli kabisa Mayele sio kawaida yake kugongesha nguzo. Huwa ni mtu ambaye yuko straight forward kwenye goli lilipo. Lakini katika huu mchezo amekuwa akigongesha sana nguzo, na hii yote imesababishwa na kamati. Sababu ukiangalia Mayele alivyopiga goli, alivyopiga mpira, wazee walihamisha goli kwa mara ya kwanza. Mayele akawa kama ameshtukia, ambao hawakusalimiwa.
Hao wazee ambao hawakusalimiwa
Walikuwepo uwanjani.
Yeah, kwa hiyo walivyo exactly.
waliingia Lake Tanganyika.
Kwa hiyo walivyohamisha goli kwa mara ya kwanza ikaonekana kama Mayele ameshtukia mchezo. Akawa anapiga kule ambako analihamishia. Ndio maana uliona kuna mpira fulani aliupiga unataka kwenda kujaa golini, wale wazee wakalibonyeza goli. Nadhani uliona. Hivyo tunasema alishindwa kuishi na wazee vizuri wakiwa njiani kuingia Kasulu. Yeah.
Kwa tukio la mwisho ambalo tunaangazia, kuna goli ambalo Ruvu Shooting walilipata dakika za mapema kabisa. Ili goli niliona kama ni goli kwa macho ya kawaida ya kibinadamu, lakini kiuhalisia lile goli lilikuwa ni goli kweli, kwa sababu tulifuatia nikaona linesman kuna kama alipigwa ukungu fulani hivi na wazee fulani. Unaona hisi ni nini tukiachana mfumo wa Masau Bwire ambao aliutumia wa kubadilisha mifumo kwenye mechi moja zaidi ya mifumo 6. Alianza mechi kabla ya mechi ilikuwa 4-4-2, walipoingia kati akabadilisha ikawa 4-3-3, lakini baada ya hapo captain naye akabadilisha mfumo akaweka 5-3-2. Tukianza na mfumo afu tumalizie na ili goli ambalo lilikataliwa, unasemaje hapo?
Masau Bwire kitu ambacho alikuwa anataka kufanya ni kuwahadaa viongozi mpaka na wachezaji wa Yanga kwa mfumo wa kwanza aliotangaza. Lakini mpira ulivyoanza, kocha wa Ruvu Shooting akaamua naye kuhadaa, akatangaza mfumo mwingine. Ila mpira ulipokuwa ukiendelea, captain akaona this system is not yet good. Actually akatumia Konkwia ufungoni migration, kitu ambacho kiliwahi kutumika hata kwenye vita ya Majimaji. Kwa hiyo ndo waka apply mfumo mmoja unaitwa kiduku underscore, nikiwa na maana ya kwamba karibu mabeki sita walikuwa na mkaba Fiston Mayele peke yake, huku wengine wakiwa wamerelax na wachezaji wa Yanga wakaogopa kuliface goli la Yanga, wakajua huu ni mtego. Exactly.
Huu ni mtego. Mwanamichezo, hiki ndicho ambacho hutokea, huendelea hapa katika studio za Wajue, ambapo ni Wajue, right? Yeah, Wajue Company Limited, ambapo zinatengenezwa clip za comedy hapa kutoka kwa hawa wachambuzi wa mchongo.
Wajue Company Limited
Instagram wanapatikana kwa jina la Gansley_tz, si ndio?
Z, au mtu Mswahili anaweza kasearch mkalimani.
Mkalimani.
Yeah.
Right. Na huku
Au unaweza kaandika tu headmaster_tz, au kwa Kiswahili unaweza kaandika kichwa kikuu. Utaona kuna kichwa pale ni kikuu kweli, kinakuja pale.
kichwa kikuu. Nitumie nafasi hii pia kumkaribisha kameramani. Hawa makameramani huaga nyuma sana ya kamera, lakini leo tunamleta hapa kwenye screen tukiwa naye katika timu hii ya wachambuzi wa mchongo. Naye alikuwepo nyuma ya kamera pia za Mpenja TV. Kwema.
Kwema kwema.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Jovin Charles ila maarufu kama Jovin Planeta.
Juven Planeta, kati ya hawa wawili yupi msumbufu msumbufu hapa katika kuandaa clip za wachambuzi wa mchongo?
Kiukweli sio sumbufu, sema wana tabia zilizopishana.
Wana changamoto.
Ya, kuna mmoja mchangamfu, mwingine mpole. Kwa hiyo unakuta sasa mpole Gasrey, lakini pia msumbufu, yani sio msumbufu, mchangamkaji headmaster.
Yupi mpole hapa? Gansley.
Kwa sababu kuna sometimes unajua huyu ndo anamhoji yule. Kwa hiyo inabidi sasa huyu ampe key yule. Ila sometimes unakuta yule anajiongeza sana, yani kuongeza yani yeye uchambuzi ule na nini.
Kupitiliza.
Kwa kutata sometimes, ila kikubwa mimi ninachofurahi hata tukiwa tuna cut video unakuta ni labda ni kati ya video tatu tumekati moja, lakini nyingine tunapiga one shot tumemaliza.
Changamka, changamka sawa. Yeah.
Yeah, kwa hiyo nashukuru kwa hilo kwa sababu wako perfect.
Wako perfect kama unavyowaona. Ndugu yangu, ni raha sana wakiwa mbele ya kamera ukiwa unawashoot.
Yeah, napenda sana.
Unafurahi, unatabasamu.
Kwanza hata zikiwa zinaeditiwa au hata ukiniambia bana tu download video, ni huwa najitahidi na download hata tatu. Kwa sababu najua ni tukija hapa kwanza sisi wenyewe
Hizi hapa hizi za Azam TV hizi huwa mnazidownload kule YouTube na mnazitumia hapa kama
tunazidownload, ila ukiangalia mifumo mingine kwa mfano kuna Chuganism FC, Insta United, hizi timu nyingine za mchongo hizi tunachora sisi wenyewe mifumo. Ya, tunaedit wenyewe ile mifumo, zile picha za wasanii kwa mfano kama ile ya Chuganism ya Jack New All Pass, ya ile New zile tuna download alafu tunachora mfumo wenyewe.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante.
Nikushukuru pia wewe ambaye umenitazama kuanzia mwanzo mpaka hapa napotamatisha. Nimezungumza na wachambuzi wa mchongo, nisije nikawa mchongo kwa sababu kukaa nao muda mrefu ninaweza nikakuletea na wewe mchongo. Mwenzangu ni Albert Mringo, hii ni Mpenja TV. Kadhalika tunadhaminiwa na iCare Technology, wauzaji bora wa kompyuta na wanatoa ushauri wa kitaalam kuhusu maboresho, matumizi na marekebisho ya kompyuta. Kadhalika tunadhaminiwa na Jeff Trucks and Equipment Limited, wauzaji bora wa malori aina ya 4 bila kusahau mitambo mepesi aina ya XMG. Vunja Bei, wauzaji bora kabisa. Vunja Bei wanatengeneza jezi za Simba, za Polisi Tanzania, Tanzania Prisons pamoja na Lipuli. Tanzania nzima Vunja Bei wapo kama pweza wametapakaa hivi bwana Vunja Bei hao. Si unawasikia habari zao?
Na wajua hao.
Vunja Bei hao. Lakini pia tunadhaminiwa na Robi Sportswear, wauzaji bora kabisa wa viatu vikali, raba, sandals, wallet za ngozi. Fika Kariakoo, Big Bone Shelly watakuhudumia vizuri kabisa. Langu lingine la ziada halipo. Mpaka wakati mwingine. Kwa heri.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.